Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe Februari 22 mwaka wa 2025. Haya ni matangazo yetu ya jioni. Matangazo yetu ya jioni leo tunazungumzia kuhusu vita ambavyo vilikuwa vikipamba moto katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa mkoa wa Kivu Kaskazini kama vile ule wa Kusini, sehemu za Lubero mkoani Kivu Kaskazini. Wapiganaji wa RDF jeshi la Rwanda kama vile M23 na AFC waliweza kukwama sehemu kadhaa kwenye mkoa huo, huku wakihangaliana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ambao wanashirikiana na wazalendo. Lakini hata hivyo, kuendelea kusonga mbele kwa M23 kuelekea katika mji wa Lubero ambayo ndiyo maskani ya wilaya ya Lubero, vile vile kuelekea mji wa Butembo kama vile mji wa Beni, mambo hayo yalionekana kukwama kabisa, huku jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likisimama kidete. Ikumbukwe hapa kwamba sehemu hizi za Beni, Butembo na sehemu moja ya Irumu kunapatikana vile vile askari wa kigeni ambao ni askari jeshi wa Uganda UPDF wanaoshirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye operesheni zinazopachikwa jina la Operation Shujaa, yaani Operesheni Shujaa. Nayo operesheni hiyo inahusika na kuwasaka wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF kwa ufupi. Lakini ndugu mtazamaji, nini tumekuandalia leo? Siku mbili zilizopita kuna askari wa Uganda waliosafirisha vifaru pamoja na mizinga kama vile makombora kutoka Uganda hadi sehemu ambako kunaendeshwa mapambano baina ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaoshirikiana na wazalendo upande mmoja, na upande mwingine jeshi la Rwanda RDF wakiwemo M23 kama vile AFC. Nayo mapambano hayo yanaripotiwa katika maeneo ya wilaya ya Lubero. Sehemu moja ya wilaya inamilikiwa na hawa wapiganaji wa RDF jeshi la Rwanda kama vile AFC na M23, wakati sehemu nyingine ipo bado chini ya udhibiti wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikifahamika wazalendo pamoja na jeshi la serikali. Lakini siku ya tarehe 21 mwezi Februari, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni alisema wazi kwamba hawako nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu mzozo unaoendelea kati ya Kongo na RDF jeshi la Rwanda au M23, lakini wao wanapatikana sehemu hizi kwa malengo mengine. Lakini habari tulizo nazo hivi sasa zasema mara vikosi vya UPDF vilipoelekea sehemu ambako ndiko kwenye uwanja wa mapambano, jeshi la serikali linaloshirikiana na wazalendo wakipambana na jeshi la Rwanda RDF wanaoshirikiana na M23 kama vile AFC. Habari tulizo nazo zasema kwamba hao askari wa Uganda waliweza kukutana. Hizo ni fununu. Fununu zasema kwamba waliweza kukutana na askari wa M23 RDF jeshi la Rwanda na wapiganaji hao wa M23 AFC, nao wakaweza kuzungumza. Ambayo yalizungumzwa hakuna ilishirikishwa, lakini uvumi ni kwamba kulikuwa makubaliano ya kwamba jeshi la Rwanda RDF AFC kama vile M23 hawawezi endelea kusonga mbele sehemu ambako wao kama vile UPDF wapo, kwa sababu ni miaka minne hivi sasa jeshi la Uganda UPDF linachapa kazi pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama nilivyozungumza kupitia operesheni za pamoja zilizopachikwa jina la Operesheni Shujaa za kuwasaka wapiganaji wa ADF. Msikilizaji pia mtazamaji wa Kuna Nini News, nini ambacho kimefichwa hapo? Siri gani iliyopo? Kile kinachozungumziwa ni kwamba watu wengi wahofia endapo Jeshi la Rwanda RDF na washirika wao wangeweza kuendelea hadi maeneo ambako yanamilikiwa au nafasi ambako jeshi la UPDF linapatikana. Huenda kile kilichoshuhudiwa mnamo miaka ya 1999 au 2000 sehemu za Kisangani yaweze kutokea tena, na kutokana na hayo ilipelekea majeshi hayo ya kutoka nje yaweze kuwa na mazungumzo ya kuepusha bora kinga kuliko tiba. Hivi tuna mwalikwa wetu ambaye ataweza kutuzungumzia kuhusu matukio hayo. Kwa nini woga ambao ulikuwa kwa wakaaji wa jiji la Beni, la Butembo, huko Lubero kama vile sehemu zingine za Ituri, woga umekwisha? Vita vitaendelea au vimekomeshwa? Tuna mwalikwa wetu ambaye si mwingine bali ni mwanasheria tena wakili, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na masuala mengi tu, anaitwa Wakili Achille Kapanga. Kwanza kabisa, Wakili Achille Kapanga, karibu na utupe mawili au matatu kuhusu hali hii inayoshuhudiwa leo na ambayo imeonekana kwamba jeshi la UPDF ambalo ni jeshi kutoka Uganda laonekana kama vile limesaidia au kuokoa wakaaji wa jiji la Butembo, wilaya ya Lubero, jiji la Beni na wilaya ya Beni na kuendelea. Tupe mtazamo wako kwa yale utakayo chambua. Karibu.
Kwa kweli tunajua sisi wote kwamba jeshi la Uganda yani UPDF imekawa ndani ya nchi yetu ya Kongo, na hii kuonekana ndani ya nchi yetu ya Kongo inakuwa kufuatana na makubaliano iliyokuwa kati ya serikali za hizo nchi mbili kwa kukia kupiganisha F. Hata rais wa Uganda alikuwa ameweza kufanya kitangazo ya kuonesha kwamba kweli kweli wao nia yao kuu sana ni kupiganisha UPDF kufuatana na mikataba kati yao na sisi Wakongomani. Unajua hii jeshi ya UPDF iliingia ndani ya nchi yetu mara ya kwanza wakati tulikuwa katika tunaita rebellion, walikuwa wakasapoti RCD KML, wakasapoti hata wa Roger Lumala na wengine wengine. Ndio wakati tuliona jeshi ya Kongo kuingia kwetu. Ni kusema sisi watoto wa Nord Kivu zaidi sana Beni, Lubero, haitakuwa mara ya kwanza, hata Ituri haitakuwa mara ya kwanza kuona UPDF. Tumewahi kuishi nao tangia rebellion ya Mzee Mbusa Nyamwisi na wenzake wote. Sasa kufuatana ginji wameonesha leo kama hawapendi kabisa ADF tusumbue, na kufuatana ginji tunaangalia kisiasa ya kwamba hata M23 haiwezi kuingia tena fazi ya watu wako, tunawaza ni kuogopa hii tatizo tulioishi mgini Kisangani. Unajua mgini Kisangani mwaka nawaza 1998 hata 99 hapo ilionekana kama kulikuwa shida kubwa sana Kisangani. Jeshi la Uganda na jeshi la Rwanda walipambana na ileta matatizo mengi sana, na hata mahakama ya ulimwengu mzima iliweza kuomba Rwanda, Uganda ilipe pesa mingi sana, hata na Rwanda kulipa pesa mingi sana kwa Kongo. Na waza kwa leo hii kufuatana na siasa kija inaendelea, haiko kabisa tayari hizi kusema hizi jeshi mbili zipigane kati ya nchi yetu ya Kongo, kwani itakuwa amefanya tena makosa waliofanya wakati wa rebellion mwingine Kisangani. Asante.
Wakili, kuna swali la pili ambalo wakaaji wa Lubero kati, Butembo, jiji la Beni na maeneo ya Ituri, hasa tukichukulia kwa upekee mkoani Kivu Kaskazini, sehemu zake za kaskazini kuu, Lubero, Butembo, Beni, wasiwasi ulikuwa mwingi kwamba kutokana na kasi ambayo M23 ilikuwa nayo RDF, jeshi la Rwanda, huenda baada ya kuchukua mji wa Goma na mji wa Bukavu mkoani Kivu Kusini, licha ya kwamba walikutana na kibambazi sehemu za Lubero, wala hawakuweza kuvuka kutokana na kwamba jeshi la serikali likisimamiwa na Jenerali Bruno Mandevu pamoja na wazalendo waliweza kusimama kidete na kufunga njia wasiweze kuendelea. Lakini baada ya kuanguka kwa miji ya Bukavu, Goma, wasiwasi ulikuwa ni kwamba huenda M23 ikaingia Lubero, Butembo, Beni na kuendelea. Na kuhusu hali hiyo, yaonekana wazi kwamba jeshi la UPDF huenda Kama vile fununu ziliyopo, wakaongea na M23 na yaonekana hawataingia tena katika maeneo ya Beni, Butembo, Lubero na kadhalika. Na ni katika hali hiyo ilionekana kwamba wakazi wengi wa maeneo haya, wale walio na mapato walikuwa tayari wameondoka kuacha mji na kwenda wamoja nchi za kigeni, wengine kwenda mikoa mingine ambayo ni mbali na maeneo haya, na hiyo ni kuhofia maisha yao, kwa sababu M23 RDF jeshi la Rwanda wanaendelea kusonga mbele, wasije wakawakuta hapa. Wale ambao wana pato ndogo ndio wamesalia manyumbani na kusalia mjini. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hilo?
Kweli vita, kila mtu anaogopa, kila mtu anaogopa vita na anapenda akimbie, na ndio kwa maana unaona watu wengi sana wiko wanakimbia kwa kuona kama tumekufa wengi sana. UPDF imeua watu na hali ya ukosefu wa usalama imeua watu. Ndio kwa maana wakati wanasikia adui kuna kuya, sharti kila mtu aogope aweze akakimbia. Sasa tunawaza kufuatana na hali tunao leo na hivi tunaanza angalia ya kwamba hao watu wakati wanaingia kwenye eneo wanakuwa tuna nia ya kupora, kusumbua. Iko heri sana tujikinge na tuepuke kuacha vitu vyetu hadharani. Nikisema kwa na vitu yako iko heri uvikinge vizuri, na tunatia mkazo sana, kwani kuna vijana fulani fulani wenye wanakuwa wanaonesha watu manjia na vitu ya watu. Utasikia mzee fulani anaweka vitu yake fazi fulani, anaweka gari yake fazi fulani, ili wakuwaje wapore wanyang'anye. Hii mambo tunaifuata Goma fazi yote kwenye wanafika inasumbua, na hata tulisikia ngambo za Bukavu kwenye yuko wanaendelea kule, bon, hali iko tu mwelelea, kwani unajua kama hii hali ya vita sio njema, haileti matunda mazuri. Kwa hivi tunawaza ombi yetu ni moja tu, raia wafate kanuni yenye viongozi kwa wanafanya, na zaidi sana waendelee kujikinga na wajue ya kwamba tukapigana nguvu kama vile jeshi tu limepigana Lubero kwa kuweza kukataza watu waendelee kutusumbua, tutaweza kubaki kwetu. Nasema kila siku ya kwamba Kongomani iko kama mafuta na ule mgeni iko kama maji. Maji tena mwangika mingi yule wa mafuta, mafuta tabaki mafuta, maji tabaki kama maji. Ndio kwa maana naomba raia tuwe na msimamo, tusiweze kupatia adui nafasi, kwani nia yao kesho itakuwa kututesa. Unaweza waza leo watu wanakuwa wanatugomboa, hilo tanda sikia kisha miaka fulani wanaonyesha sasa hali yenye walikuwa wanaweka ndani ya mioyo yao na tuletea shida. Unaona hata wakati ya mzee Kabila walimsindikiza kwa madaraka, ile wakati aliona nia zao mbaya aliwatosha akawarudisha kwao. So tufanye angalisho.
Basi tumalize na hili kabla tuende kuachana, labda kabla ya kutoa ujumbe wako wa kumalizia mahojiano yetu. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kauli moja waliweza kukubaliana kwamba uwepo usitishwaji wa vita mara moja na M23 iweze kuacha maeneo yote, waache kusonga mbele na vita, na RDF jeshi la Rwanda liondoke kutoka ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wote kwa kauli moja, na hayo mapendekezo yalitolewa na nchi ya Ufaransa. Na ya hoja hiyo au mswada huo ukaweza kukubaliwa na wanamemba wote wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Waliweza kuzungumzia vile vile swala la FDLR, wakasema labda walishughulikii na mambo mengine kadhalika. Je, tunaweza tukaseme ni siasa hizo zinazofahamika nje nchi za magharibi, Umoja wa Ulaya, au siasa za wazungu, tukiongea kwa namna hiyo, ikafikie hatua ambayo tumefikia leo na hao M23 kutokuendelea kama vile walivyopangilia, au unaweza kuwa na mtazamo ulio tofauti?
Kwa kweli tumesikia kwamba Umoja wa Mataifa umekamata hatua fulani fulani kuhusu M23 hata Rwanda. Hii mambo tulikuwa tukililia tangia zamani, na kwa hivi napasha kwanza kumpigia waziri wenye mambo ya nje. Huu mke ametumika sana kwa nchi yetu, kwani ameweza kutia pressure kuu kwa Umoja wa Mataifa, kwani mbele walikuwa wanawaza kama mambo ya Kongo tunasemea Rwanda uongo. Kulikuwa wanafiki wengi. Sasa leo hii wameona wazi ya kwamba kwa kweli Kongo ina shida, na ndio kwa maana wanakamata hiyo hatua. Sasa tunawaza hii hatua ni nzuri, sasa haifai na baki tu hapa, hapana. Hii hatua haifai nenda mbali sana kwa kuweza hata kukamata hatua ya kumugusa yeye mwenyewe Bwana Kagame, kwani wakati wanakamata James Kabarebe wakampatia hii marufuku wanampiga, haitoshe, yafai yeye peke mzee Kagame anaguswa na ndio atashtuka. Na hivi naomba serikali yetu ya Kongo endelee kutia mkazo sana, ili hii mambo walisema isikuwe tu theory, Waweze kuona ya kwamba inakamilika, ikamiliki. Kwani mara mingi wanasema watakamata ma resolutions, lakini wakati inafika wakati ya kuikamilisha inaleta shida. Ndio kwa maana naomba serikali yetu isibaki hapo, ijikaze, itie pressure mingi sana ili wakamilishe mambo na tuone kama kweli kweli Rwanda hata M23 wanaheshimia hii mipango yenye Umoja wa Mataifa ilikamata. Itakuwa kitu lazima sana. Asante sana.
Labda unaweza kuwa na ujumbe muhimu wa kumalizia basi, na ikiwa na mwito wowote, karibu kwa Kuna Nini News ili tuweze kumaliza mahojiano yetu.
Jambo naweza ongezea hapa ni kusema ya kwamba sasa yafaa serikali yetu jue hawa watu walikamata silaha kupiganisha Kongo jua nini. Tukajua hii makosa fulani fulani wanasema Kongo yetu tunakuwa nayo. Iko sasa sisi pia muda ya kuangalia namna gani kurekebisha ili tusipate tena adui njia ya kusema hawa watu niliwaambia ni wabaya, mbona waendelesha mabaya yao. Yafaa kama tuna mambo mabaya mabaya kati yetu tujikaze, tukamilishe na tutoke ndani ya mabaya ili adui asipate njia. Kwani mara mingi sana adui anasema na kia kutupiganisha jua mambo fulani fulani mabaya anaona kwetu. Hii mabaya kama iko kweli yafaa tunaangalia sisi wenyewe kama serikali ya Kongo tupiganisha tuimalize. Asante.
Basi mwanasheria wakili Achille Kapanga, Kuna Nini News imekushukuru kwa muda wako ukikubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Nimekuomba wewe mtazamaji unayetufuata muda kama huu, kabla ya kuondoka, tafadhali usikose kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako, na vile usikose kushare, yaani kupartage kwa wengine, na hiyo itatupatia nguvu zaidi ili kesho tuje kwa kishindo. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, nasema asante kwa kuandamana nasi.